Huu mgodi ni mgodi wa wazi, open drilling and blasting au open pit. Hapa kwetu tuna aina ziko sita. Ya kwanza tunaita ballast, ya pili tunaita aggregate, ya tatu tunaita chipping, ya nne tunaita crusher dust, ya tano tunaita quarry dust, ya sita tunaita boulders. Ya kwanza ni mawe madogo madogo ambayo kazi yake kubwa ni kuweka kwenye reli yetu. Ni kwa matumizi ya TAZARA reli tu, ambayo ndio tunaita ballast. Ya pili ambayo tunaita aggregate, ambayo inavari kutoka 12 mm mpaka 25. Hii ni kwa ajili ya ujenzi. Tunashukuru sana serikali yetu kwamba hii imetupa nafasi kubwa ya uzalishaji kiuchumi, kupata fedha za kuendesha shirika, kwa sababu serikali ilifika mahali ikatoa maamuzi kwamba hiyo aggregate lazima imiti viwango ambavyo watu wa TANROADS wanavihitaji ili kutupa miradi ya kiserikali. Mfano mzuri ni Meta Rufaa Referral Hospital, material zote wamepata kutoka hapa. Mbeya Referral Hospital, Zonal Referral Hospital, material zote wametoka hapa. Hiyo ni aggregate. Ya tatu ni chipping, ambayo hiyo ni kwa ajili ya barabara. Tumepata serikali fedha nyingi kutoka kwenye hiyo chipping. Wamejenga barabara za Mbeya mjini ni kutokana na chipping ambayo imetoka hapa. Ya tatu ni crusher dust. Katika crusher dust tumepata fedha nyingi kutoka serikalini. Wanatengeneza kitu kinaitwa pavings block. Pavings block kazi yake kubwa ni kuweka pembeni mwa barabara kwenye mifereji na kwenye kingo ili kuonyesha mwisho wa barabara. Ya mwisho ni chipping, ni crusher dust. Crusher dust ni mchanga mdogo mdogo, mchanga mdogo mdogo ambao unatumika kwenye plasta ya ujenzi au unatengeneza matofali blocks na kadhalika. Nitegemee wewe unatengeneza nini. Kwa hiyo kazi yetu kubwa, tunashirikiana sana kwa karibu na ushauri wa serikali. Serikali inatupitia kupitia watu wa madini mkoa wa Mbeya, Zonal Mining Officers wanatupitia hapa na kutushauri ni namna gani tuweze kuweka.